Akayira.
Tugende kuri madrasa ya Huraira. Naho hepfo ni hafi. Hata twende na mguu. Sio mbali.
Hapo vyeusi.
Tunaenda na mguu.
Muraho. Hamjambo.
Gari kama sisi watu wa dawa wakubwa tutakuwa tumesema uongo. Watoto wanaenda wanafunzi kila mwaka chini ya 1200 watoto wa Kiislamu. Pia raudha na kusoma Qur'an, fiki na nahwu maalum. Kila mwaka kuna miaka kama mitano tunafanya msabaka. Alhamdulillah, kuna mtu anapenda kutupa nini dala 2000 na kwa msabaka tunajaribu kuhamasisha, tunatoa zawadi kidogo kidogo. Alhamdulillah, alafu na huyo msabaka kwa ufanye shughuli wageni ambao walikuwa wanapita hapa
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, Allah wa barakatuh. Barakum. Hamjambo.
Hatujambo, karibuni.
Endelea vizuri. Madrasa yenyewe ndio hii. Kawaida hapa madrasa ya Kadiman ilikuwa ni hii. Ni hiyo tu
Madrasa ya zamani.
ya zamani. Ndio majengo yalikuwa unaona
Na nembo ndo ile. Cameraman, nembo naiona cameraman. Nembo ya madrasa ile pale.
ndio ile.
Utaichukua hasa.
Ndio ilikuwa hiyo ni ardhi tu hiyo ndogo. Hiyo ndogo. Alafu katika kupokea wageni kama nyie tofauti tofauti, pakaja umoja akaathirika na ile kazi inayofanyika katika hii madrasa. Alivyoathirika sana akasema, tukamuomba kwa nini hii madrasa isiweze kuboreshwa na kujengwa tena upya. Yeye akaathirika sana, ikabidi akasema acha fikra zenu ni zipi? Tukamwambia kwanza tupanue ardhi. Alhamdulillah akatoa takriban milioni 120 na 15 ya kununua ardhi ya hapa na ardhi ya nyuma. Maana tunatoka kwa hii barabara hadi kwa barabara ya kule chini. Alhamdulillah. Alafu akasema itabidi vile vile tuanze sasa jengo. Ndio tukaanza majengo. Ilikuwa ni mwaka wa 2018. Lakini baada ya hapa alifariki. Tukajaribu jaribu kupita sehemu tofauti tofauti kwa kutaka watu waweze kutusupport, lakini mpaka bado hatujapata. Huyu mwaka tulikuwa tumeamua kwa sababu makazi makubwa makubwa ya Waislamu ambayo tulikuwa nayo yamepungua pungua hivi, tulikuwa tumeamua kila Muislamu aanze kuchangia ingalau hata fera beto moja, sijui kwa nondo moja moja. Sasa na nyie kwa sauti zenu kwenye zinapofika popote, tunawaombeni inshallah taala, at least tuweke hata zege, ili mradi kwa kutaka watoto watoe katika zile nyumba za mabati mabati. Ili nitakutumie ramani ya jengo lote kamili. Lilikuwa lina majengo mengi, ni class 18. Kuna nyumba ya wageni, pako nini sehemu ya kushona ya cherehani, pako sehemu ya sudiri wanahitaji kuchomelea, pamo nini kitengo cha Grand Salle, sehemu ya ukumbi wa mkutano wenye kuweza kupokea watu 500, kaa ahsanta, pamo vitu vingi tofauti tofauti.
Ramani tutaiwapeni inshallah taala mwende nayo, lakini sisi kwa sasa hivi kwa sababu aliye mwanzilishi yeye mwenyewe kafariki, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, Rabbuna yahfadha, alikuwa ni mwanamke, Rabbuna yahfadha. Kwa sasa hivi tunategemea inshallah taala at least tuweze kujenga haya masomo tu, tuweze kuweka zege na tuweze tukapandisha, kwa sababu tulishaanza. Ukisha ingia ndani ya maji lazima ufanyeje? Uyaoge. Ndio hivyo. Kwa ufupi tunawaombeni kila mnapofikisha sauti zenu inshallah taala, mwenye kutupa mfuko mmoja wa simenti, mwenye kuweza kutupatia kitu chochote kile ambacho kinawezekana kwa kutaka haya masomo yaweze kuinuliwa na kujengwa, tunamkaribisha inshallah taala. Na vile vile kitu ambacho tunajivunia katika huyu mkoa wetu wa Muyinga ni hii madrasa kama katika nini harakati za Uislamu, kwa sababu hakuna mkoa wa Burundi isipokuwa una imamu au una daia kutoka katika hii madrasa. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tutawaomba Waislamu kidogo wakae hapa, alafu mtawazungumzisha kidogo. Kwa ufupi, hayo ndiyo machache kuhusu historia ya hii madrasa. Kuhudhuria katika kikao chetu hichi, Waislamu wote, wakina mama, dada zetu, nyie wote kwa jumla, niwaombeni radhi, mnikubalie niwasalimie nikisema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni furaha kubwa sana kumpokea mgeni wetu wa heshima Sheikh Nuruddin Kishk. Ni mgeni rasmi kwa nchi ya Burundi, lakini na sisi watu wa Muyinga tukapewa fursa hii ya kuweza kumpokea kwa sababu tuko kwenye mlango wa nchi ya Burundi kutoka nchi ya Tanzania. Alhamdulillah, hadhihi neema, hii ni neema Allah subhanahu wa ta'ala anampatia mtakaye, kwa sababu kuna mikoa mingine iko kwenye mpaka mingine. Sisi leo kwa sababu tuko kwenye mpaka wa Tanzania tumeweza kumpata mgeni wa heshima Sheikh Nuruddin Kishk. Tunawakaribisheni inshallah. Alafu Sheikh Nuruddin Kishk ni kwamba Waislamu wa Burundi wanaposikia mafunzo yenu huwa wanafarajika sana na wanakupendeni sana, na tunathibitisha kama Waislamu wa Burundi tunawapendeni sana, kama tulivyokuwa tumetanguliza maombi yetu ya kwamba wakati wa kurudi kwenu nyuma muweze kupita katika mkoa wetu wa Muyinga. Hichi kikao ndio kilikuwa kimeandaliwa siku ya Ijumamosi ambayo ni ya kesho, na kingelikuwa kikubwa sana kwa sababu leo ni siku ya soko na wengine wako wameenda kwenye ibada tofauti katika Ijumaa misikiti tofauti tofauti, maana yake hawakuweza kuhudhuria. Kwa hivyo inshallah taala tumechukua fursa hii uweze kuwahutubia Waislamu na kuwasalimia. Hawa huenda labda ni wale wameswalia katika huyu msikiti, wengi hawaweza kukuona, uweze kuwasalimia, na kuna wengine wameswalia katika misikiti mingine. Inshallah taala katika siku zile siku mbili umetuahidi kama ukija utatupa, inshallah kwa uwezo wa Mungu mtakutana na wao inshallah. Sina mengi zaidi, watukufu wa Islamu, kuanzia kwa mgeni wetu wa heshima Sheikh Nuruddin Kishk, na waombeni muweze kumpa masikio yenu, masikio ya moyoni, hapana hayo masikio ambayo tunayoyaona kwenye kichwa, kuna masikio ya moyo. Alafu yale ambayo inshallah taala atakayoyazungumza tuweze kuyaweka ndani ya vitendo. Alafu na tunaomba kama vile wasafiri waweze kutuombea dua mkoa wetu wa Muyinga hasatan na nchi yote ya Burundi amatan, pakiwemo na nchi za East Africa hadi ulimwengu mzima. Allah aweze kutupatia amani katika nchi zetu, amani katika nyoyo zetu, katika familia zetu. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah.
Salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ulah na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nina furaha isiyokuwa na kifani leo kuwa hapa Muyinga. Wama adraka ma Muyinga. Baada ya khutba na sala ya Ijumaa, shekhe wetu wa mkoa huu wa Muyinga Sheikh Salum, Allah amhifadhi na atuhifadhi sote,
Nipe namba ya aliyezipokea.
ananiambia nyinyi hapa mulipo ni wachache.
Waziache pale.
Mkutano huu ulitakiwa uwe kesho Jumamosi,
Alafu tutaenda sababu ningejua mapema ningekuwa nimeshawakilisha mtu wa kuweza kufuatilia.
lakini mimi ninavyoona, Masha Allah, mko wengi, Masha Allah.
Hizo haitowezekana maanake kama
Mengi tumeambiana msikitini hapa.
kama ni lazima zilipie,
Naomba tu niwasomee aya moja tu ndani ya Qur'ani tukufu katika suratu Ali Imran.
angalia, alafu niweze kuongea nao watu.
Allah anatuambia inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam, hakika ya dini ya haki mbele ya Allah ni dini ya Uislamu.
Ningejua mapema.
Duniani kuna dini nyingi, uongo kweli? Lakini dini nyingi ni bla bla nyingi. Dini nyingi duniani ni dini za kisanii, ni dini za kutengenezwa na waja na viumbe. Dini ya Muumba ni moja tu, nayo ni dini yetu tukufu ya Uislamu. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Leo nimekamilisha dini yenu, leo nimekamilisha kwenu dini yenu na nimetimiza neema zangu juu yenu na nimeiridhia Uislamu kuwa dini yenu. Ndio dini pekee ambayo Allah anairidhia. Kitendo cha wewe kuwa Muislamu, sema basi alhamdulillahi rabbil alamin. Semeni alhamdulillahi rabbil alamin. Angalieni raha ya Uislamu. Dini zote duniani, ukitoka katika nchi yako ukienda katika nchi za wenzako, wenzetu hawawezi kuingia kila nyumba ya ibada katika dini zao, kwa sababu wenzetu kila mmoja anaabudu kwa lugha yake. Mimi ambaye ni Mtanzania leo nimekuja kuzungumza na Warundi wa Muyinga, tena baadhi yao hata Kiswahili hawajui. Uongo kweli? Asilimia kubwa wanajua Kiswahili. Ni Uislamu ndio ulionifanya mimi leo kusimama juu ya mimbar ya msikiti mkuu wa Muyinga, na Uislamu ndio umetukusanya hapa tena. Hakuna neema iliyo nzuri zaidi kwetu sisi kama neema ya Uislamu.
Tushikamane na Uislamu. Waislamu wa Muyinga pia tushikamane. Waswahili wanasema umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Na kule kwetu tunasema umoja wetu ndio nguvu yetu. Mkiamua kushikamana, mkaheshimiana, mkathaminiana, mkapendana, uwezekano wa kuutumikia Uislamu kwa uwepesi katika mkoa huu wa Muyinga ni mkubwa sana. Tumekuja eneo hili ambalo la Waislamu. Pana chuo cha Kiislamu ambacho mashekhe, maimamu, walimu wote wamesoma katika chuo hichi. Naambiwa hapa eneo hili amenunua mwanamama mmoja wa Kiislamu kutoka nje, na alitia nia aweze kuwajengea, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amemchukua, amefariki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lakini naomba nikwambieni Waislamu wa Muyinga, ikiwa mfadhili wetu amefariki, basi Mola wetu hawezi kufariki. Ikiwa tuliyekuwa tukimtarajia ameondoka, Mola wetu hawezi kuondoka. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyu al-qayyum. Wa man yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh, mwenye kumtegemea Allah basi Allah anatosha kumsaidia. Kwanza tumtegemee Allah na tumtangulize Allah. Baada ya hapo, naamini Allah atatuletea watu wa kujenga jengo hili. Pamoja na hayo, niseme ya kuwa Waislamu tuliokuwepo hapa, kabla ya kutegemea mfadhili kutoka nje, sisi kwanza tuonyeshe mfano. Kama itawapendeza mashekhe, sisi hapa kila mtu atoe alichonacho. Waswahili wamesema haba na haba hujaza kibaba. Tumeelewana jamani? Ikiwa sisi tutakuwa mabakhili wa kuchangia dini, tukawa tunategemea wafadhili kutoka nje, maendeleo ya dini yatasuasua. Baada ya kusema hayo, nitoe wito kwa Waislamu Warundi kwanza ambao wako nchi mbalimbali. Masha Allah, Warundi wamesambaa nchi mbalimbali. Marekani nimewakuta, South Africa nimewakuta, Uturuki nimewakuta, wapo kila nchi, Masha Allah. Hata kama na wao huko wameenda kutafuta maisha. Leo nitaomba Sheikh Salum kupitia vyombo hivi ataje nambari za simu au account number ya madrasa hii, ili kila mwenye mchango wake kutoka nje achangie moja kwa moja atume. Na nyinyi ambao mko hapa, mwenye nondo chuma tuleteni, mwenye simenti tuleteeni, tuonyeshe nia. Waswahili wanasema penye nia pana nini? Pana njia. Na kuombeni Waislamu kwa heshima na taadhima, wa Muyinga, wa Burundi, Warundi kwa ujumla, Waislamu duniani kote mnaonisikiliza, mnaompenda Allah na Mtume Muhammad, mnaowapenda Waislamu wenzenu, mnaopenda maendeleo katika Uislamu, njoeni muwasaidie Waislamu wa Muyinga. Jengo hili ambalo linaonyesha ni la ghorofa, Foundation yake tayari imekwisha kamilika. Shekhe wetu wa mkoa Sheikh Salum anasema tunahitaji tu mtu afunike ground floor, watoto waanze kusoma. Kwa yule ambaye yuko tayari aje mwenyewe amalizie, wala asitupe pesa. Na yule ambaye hana uwezo huo wa kuja kufanya mwenyewe kila kitu, basi tunamuomba kwa ajili ya Allah na mtume wake atoe mchango wake, haba na haba hujaza kibaba, ili baada ya muda tuone maendeleo ya jengo hili likisonga mbele. Waislamu tuko tayari inshallah? Tuna nia inshallah? Tuwekeze basi kupitia jengo hili. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, hakuna kheri yoyote ambayo mtaitanguliza kwa ajili ya nafsi zenu isipokuwa mtaikuta mbele ya Allah jalla fi ulah. Haya ndio maneno yangu, khutba nimeitoa. Isitoshe huko Bujumbura nilikuwa naongea wakati mwingine kwa siku mara tatu, adhuhuri, alasri na maghrib. Nahisi kidogo nimechoka kama binadamu, lakini naamini na sahi hizi fupi zitaleta natija baina yetu. Sheikh Salum, nakushukuru sana kwa ukarimu wako, kwa mapokezi yako, umenipa mimbari yako, umeniletea kuona maendeleo haya. Tunaomba sasa maiki uchukue wewe, utaje hizi nambari za simu ili vijana wetu waandike katika television yao itembee pale, ili anayetaka akupigieni simu moja kwa moja nyinyi na sio sisi wa Tanzania. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza jamani, zoezi ambalo tumeombwa kwa sababu ni lazima sisi wenyewe ndio tujianzie zoezi. Tunaona wa kwanza ameleta, jamani, tutupe hapa chini tu. Wa kwanza ameleta, na mimi hapa nimeleta za kwangu, na wengine waletelete inshallah, kwa kutaka na wengine watakapoona kwenye vyombo vya habari zenyewe zimekuja kuja inshallah taala, nao watakuwa ni wenye kuhamasika inshallah.
Abadame naho naboterera harya kugira ntibaze barashika ngaha.
Aba wanawake wakina mama, hata mnaweza mkapitishwa nini ima kakofia au kasashe hapo kidogo inshallah taala, mnaweza mkao mnaweka weka himo kidogo kidogo, zenye mnazo, kila umoja chenye anacho kidogo chenye anacho inshallah taala. Ilizo uwezi tatufundisha mambo mengi inshallah taala, taleta baraka inshallah. Tunajua kama mmekuja bila ya kujiandaa, na kesho inshallah taala baada ya salatul fajri, kesho baada ya salatul fajri tunaomba maimamu hivi tunaanza rasmi sasa, hapana mchezo. Hivi ndo tunaanza kabisa rasmi. Jina la benki na jina la masomo nini. Kesho baada ya salatul fajri watu tunaenda kwenye vikogwa Rusangi baada ya kutoka hapa, na ndo tutakuwa tutaona kama yale ambayo tuliyozungumza tuliokuwa tunayaimbaimba ni ya ukweli. Kesho baada ya salatul fajri, baada ya kumaliza kuswali sala ya salatul fajri, sisi wote Waislamu baada ya jua kuchomoza, inabidi sisi wote tupatikane hapa misikiti, maimamu nyie wote wa misikiti yote, na tutaangalia ni imamu gani katuma Waislamu wengi, kwa sababu wakati mwingine maimamu tunakuwa ni watu wenye kwenda polepole katika maendeleo ya Uislamu. Ni lazima Waislamu tujue kama kazi ni za kwetu, Uislamu ni wa kwetu. Tuje hapa kesho baada ya salatul fajr inshallah taala, tuamkie hapa, alafu tuangalie angalie ni kipi ambacho tunaweza tukafanya kama cha kuinua hii madrasa. Ni madrasa ambayo mnaijua, mimi mwenyewe niko nazungumza, mashehe wote, Sheikh Hamisi Masumbuko, Sheikh Ulimwengu ambao mnayomuona, mashehe wote ambao mnao katika misikiti tofauti tofauti, ni watoto, ni matunda ya hii madrasa Abu Huraira. Sasa ni lazima watu tuchangie katika kuendeleza hii madrasa Abu Huraira. Wallahi watukufu wa Islam, Najua kama katika watoto ambao waliotoka wa kwanza wa pili katika msabaka walipata 500,000, 300,000, laki ngapi. Hakuna mtu, hatusemi kama masomo ya kizungu hayana faida, lakini nani ambaye amesoma bado akingali mwanafunzi hajapata kazi akapata pesa kama zenye amepata katika Qur'an? Ni wachache sana watukufu wa Islam. Sasa hiyo ni baraka ya Qur'an. Sasa ni lazima mkoa wetu ambao ni mkoa unasifika kama una Waislamu wengi, Qur'an tuipe kipaji mbele.
Kuna mtu ameniahidi mifuko 5 ya cement.
Kuna mtu ametuahidi mifuko 5 ya cement. Allah amuongezee baraka katika alichokitoa na ambacho kimebaki kwake inshallah taala. Kwa jina la account imeandikwa Ecole Abu Huraira. Ecole Abu Huraira. Jina la account iko kwenye BCB, Banque de Credit de Bujumbura, Agence Muyinga. Namba ya simu, namba ya account 120 97 82 70 008. Tunarudia hemo. Jina la account ni Ecole, kwa sababu katika nchi yetu tunatumia Kifaransa, ni Ecole Abu Huraira. Benki ni BCB ambayo inaitwa ni BCB, Banque de Credit de Bujumbura, Agence Muyinga. Nchi ni Burundi, mkoa ni Muyinga. Namba ya account ni 20 79 82 70 008. Tufanye witri. Jina la account ni Ecole Abu Huraira ambayo ndio jina la madrasa Abu Huraira. Benki ni BCB, Banque de Credit de Bujumbura, Agence Muyinga. Namba ya account ni 20 97 82 70 008. Tunaomba Waislamu wote popote walipo wenye kuweza kutusikia waweze kuchangia katika hili jengo la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni sadaqatun jariya. Walioanza kununua huyu uwanja wa madrasa, nafikiri thawabu kwenye wamelazwa, wallahi thawabu wanazozipata ni nyingi. Hii ni madrasa ambayo inapokea chini chini kila mwaka wanafunzi 1200. Ina vitengo tofauti. Ina kitengo cha tahfidhul Quran lilbanina walbanat, cha wasichana kwa wanaume. Alafu ina kitengo cha Waislamu wapya, wale ambao wanaoingia dini wanakuja wanajifunza hapa. Ina kitengo cha alibtidaia kuanzia raudha ambayo ndo nasari hadi darasa la 6. Alafu ina kitengo cha mutawasit ambacho kinaanzia darasa la 7 hadi la 9. Alafu kuna thanawia, na huyu mwaka inshallah taala ndo utakuwa ni mwaka wa kwanza wa kuweza kutoa shahada za thanawia, kwa sababu tulienda tadrijian, ni madrasa ambayo ilienda taratibu taratibu, na tunathibitisha ya kwamba hakuna kijana ambaye amezaliwa katika huyu mkoa wenye umri kama huu wa kwangu ambaye hawezi kusoma Qur'an kama ni kijana wa Kiislamu. Wote wanajua kusoma Qur'an. Alhamdulillah, tunajivunia hilo jambo. Na walimu, pamoja na walimu zetu ambao waliotufundisha wakina Sheikh Ibrahim, wakina Mwalimu Khamis Kasombo, na wengine ambao hawakuweza kuhudhuria katika hichi kikao kwa sababu wengine walifariki ambao waliotufundisha sisi. Ila walimu wapya wapya wako wote naona hapa alhamdulillah wamekuja kushirikiana na sisi. Kwa hivyo jamani, inshallah taala wageni wetu wako wanasafiri. Tusiwakawizi sana, tusifurahii kuongea sana, lakini watuombee dua, kwa sababu dua ya msafiri inakuwa na nguvu sana kuliko dua ya mqimu.
Lakini na sisi vile vile tuwaweke kwenye roho zetu, ni wageni zetu, tunawapendeni sana. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kuwafikisha salama salimina huko wanakoelekea, na tuwaombee vile vile inshallah taala Allah aweze kuwarudisha katika mkoa huu wa Muyinga kama vile ambavyo wametuahidi hizo siku zao mbili, wajitolee waje inshallah taala, hali ya kuwa madrasa hii imeisha jengwa na tunaupokea katika ukumbi wa hii madrasa imeisha jengwa yote inshallah taala. Na tunaahidi kama ramani ya madrasa inshallah taala tutamtumia Sheikh Kishk yote vile ambavyo ilikuwa imetengenezwa kwa kutaka inshallah taala hata watakao kuomba, mfano kama unaweza ukachangia au kuwaonyesha, uweze kuwaonyesha. Namba ya simu nitatoa namba yangu ya kwanza na namba ya direkteri wa masomo, ya kiongozi wa masomo. Hizo ni namba mbili tutakazozitoa. Ya kwanza ya kwangu ni alama ya kujumuisha 257 7 9 4 4 5 3 8 0. Hiyo ndio namba yangu ya simu, kwa sababu na namba mbili 200 alama ya kujumuisha 257 68 390 819. Hiyo ni ingine namba yangu kama kiongozi wa mkoa Sheikh Nayabagabo Salum. Nimesema namba zangu ni mbili. Pako alama ya kujumuisha 257 7 9 4 4 5 3 8 0. Namba ya pili 257 68 390 819. Hizo ni za Sheikh Salim. Namba ya pili ambayo ni ya kiongozi wa madrasa 277 57 68 69 5 1 1 0 9 4. Tunazirudia hemo 200 alama ya kujumuisha 257 69 5 1 1 0 9 4. Wajazakumullahu khairan. Inshallah. Pesa ambazo zinaweza kuwa zimepatikana hapa ni laki ngapi? 417,027,700. Inshallah taala hari abadusavye yuko twovuga izi konte mu rurimi rw'ikirundi no mu rurimi rw'igifaransa.
Mwisho waje wajiandae kuchangia.
Kwa twagomba dusabe abantu bose bifuza yuko boduterera kuri iyi madrasa Abu Huraira. Ikonte yugurujwe ku izina rya Ecole Abu Huraira, iki ni ishure nyene rya Abu Huraira. Ibanke ni BCB, Banque de Crédit de Bujumbura. Hama inomero ya konte ni 20 97 82 70 008, Muyinga, Bujumbura, Burundi. Hama inomero za telefone ni desa na kamenyetso ko guteranya 257 69 5 1 1 0 9 4. Uyu ni directeur w'ishure Sheikh Ulimwengu. Hama hari nomero z'indongozi y'Ubuislamu mu ntara Sheikh Nayabagabo Salum Ni guteranya akamenyetso ko guteranya 257 90 79 445 380. Iyi nomero igira kabiri ni akamenyetso ko guteranya 257 68 390 819. Sheikh Nayabagabo Salum. La banque, le numéro de compte qui a été ouvert pour les contribuables, c'est l'école Abu Huraira. Au nom de l'école Abu Huraira, la banque c'est BCB, Banque de Crédit de Bujumbura. Le numéro de compte est 20 97 82 70 008. Le numéro de téléphone, c'est plus 257 69 51 10 94, au nom de Cheikh Ulimwengu, qui est le responsable directeur de l'école Abu Huraira. Le numéro de téléphone du représentant légal de notre communauté islamique de Muyinga, c'est 205, plus 257 68 39 081 19, Cheikh Nayabagabo Saloum. Autre numéro de Sheikh Nayabagabo Saloum, plus 257 79 445 380. Je vous remercie. Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Pour ceux qui ne parlent pas du Kirundi ou du Swahili, je vous remercie. Salam alaikum. Moderateur ntagira icyo avuze. Babwiye ko tugiye.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nta burenganzira nohava mfata bwo gusubiramo ibyavuzwe, kiretse yuko uburongozi n'abashitsi bavuga bati barakengurutse baravye uko twari twabivuze yuko dusanzwe tugamburukira indongozi tukakira abatugana. None rero akanya bari bafise kanarenze, mugabo batwihangani naho rero bavuze bati barabakengurukiye, Imana ibashoboje muzosubira guhura inshallah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mani baheza salamu alaikum.
Salamu wa rahmatullahi. Takbir! Takbir! Takbir!
Wanze mugume ngaha.
Mubakayira, mubakayira, murindire banze bagende, hanyuma na twebwe tuheza dukurikire mu nyuma inshallah.
Pale shule. Kuna sava. Safari. Kuna sava. Pesa nakwambia uje urudisheni usalama huyu. Nyoroshe usalama. Nilikuwa nasema si mizigo si imefika wapi, si imefika boda. Kaniambia ni mtu shehe kwamba atume mtu aitoe. Ilikuwa imezuiliwa briefcase. Ilikuwa imezuiliwa.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.